Wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1986. Baada ya hapo, mwaka huo huo familia yake kwa maana ya wazazi wake walihama kutoka Laela kuja Sumbawanga, ambapo Neema Mwinuka alianza shule ya msingi Chanji mwaka 91 na akahitimu shule ya msingi darasa la saba mwaka 98 katika shule ya msingi ya Kantalamba Mazoezi. Ameolewa mwaka 2005. Baada ya hapo yeye na mwenza wakahamia Tunduma. Taarifa ya kuugua Neema, alianza kusumbuliwa na kifua na kichwa mwezi wa 4 mwaka huu. Kimatibabu akapelekwa Mbeya, akapata unafuu, akarejeshwa nyumbani Tunduma, na baadaye ugonjwa ulivyorejea hivi karibuni akaletwa huku Sumbawanga hospitali ya mkoa, na baadaye aliendelea na matibabu hadi umauti ulipomkuta tarehe 7 mwezi wa 8 2022. Marehemu Neema ameacha watoto watatu wa kike. Taarifa hapa hainiambii kama ameacha mume. Bwana alitoa na ametoa, jina lake lihimidiwe. Tangazo lingine la ziada, nakumbushwa hapa kwamba taarifa zetu za kiimani tuziweke vizuri. Kwa hiyo wazazi tuwasimamie vijana wetu, taarifa zikae sawa. Sisi tuliobahatika kama vijana tumeoa na kuolewa, tujitahidi sana taarifa zetu za kiimani zikae vizuri, ili zipunguze msongamano wa mivutano ya mawazo baada ya wewe kuondoka. Wewe ukishaondoka, shida imeisha kwako. Wanaobaki hai ndio hao tunaovutana duniani huku, tukupe ibada ama tusikupe, lakini ibada ya kwanza inaanza na wewe. Jamani, tumesikilizana?
Amina.
Ibada ya kwanza ianze na wewe, ili urahisishe njia ya wengine kufanya ibada kirahisi. Ukifunga milango ya ibada mwenyewe, huku nyuma watavutana mashati, hakutakuwa na msaada tena. Hili wazazi mlishike, waliooa na kuolewa tulishike hilo, na vijana mnaokuja, dunia hii inabaki, tunaondoka sisi. Ujanja ni kutengeneza imani sawasawa. Ujanja sio ujanja wa nje huko duniani. Iache elimu dunia iende kivyake. Tengeneza nafasi ya imani yako vizuri. La mwisho, tuwashukuru sana vijana waliotengeneza.